Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Miongoni mwa wasanii walioperform kwenye stage la Afro Nation kule Portugal Reno jana ni pamoja na msanii Diamond Platnumz kutokea WCB hapa nchini Tanzania. Alikiamsha kwelikweli, alifanya magoma makali sana kwenye jukwaa la Afro Nation na aliwakilisha vyema nchi ya Tanzania, huku akimalizia na goma lake la Komasava, moja kati ya wimbo ambao una run vibaya sana dunia kwa sasa. Sasa bwana, baada ya Diamond Platnumz kufanya show yake, imekuwa gumzo kidogo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa sababu Diamond aliperform mchana, na hii imekuwa kawaida sana ya Diamond Platnumz kwenye matamasha mbalimbali makubwa kutokea Afrika yanayofanyika nchi za Ulaya na Marekani. Diamond Platnumz huwa anapewa nafasi ya kuperform mchana. Kwa wengine wanadai kwamba msanii kuperform mchana ina maana unachukuliwa kama msanii mdogo, kama underground. Kuna wasanii mbalimbali ambao waliperform pia kwenye jukwaa la Afro Nation jana, mmoja wao akiwa ni Rema ambaye huyu ni kijana kutoka Nigeria na yeye aliperform usiku. Hivyo watu wengi wanadai kwamba Rema ni mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz kwa sababu kwenye haya majukwaa ya kimataifa anawekwa kuperform usiku. Bwana, baada ya Diamond Platnumz kuperform, kwa kweli vibe ilikuwa la kutosha, watu walienjoy sana magoma ya Diamond Platnumz. Lakini sasa kuna comments za watu mbalimbali mitandaoni, ikiwemo Mwijaku amecomment hii show ya Diamond Platnumz, ambapo yeye kupitia Instagram account yake ameshare hiyo video clip ikionyesha Diamond akiperform mchana na huku watu wakiwa ni wachache. Kisha ameandika caption isomayo hivi: watu 24 ndio kwanza wanaanza kuingia, alafu unaambiwa uimbe. Nikisema msanii wenu ni underground, muwe mnanielewa wapumbavu nyie. Hapa hata mimi napewa nafasi au timbulo, aibu yao aibu yetu. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia Instagram page yake. Kwa hiyo anadai kwamba Diamond ametia aibu taifa, show alofanya ni show ya kitoto, lakini vile vile amepandishwa kwenye stage mchana kweupe kwenye jua. Hii inaonyesha ni jinsi gani Ulaya wanamchukulia kama underground. Hiyo ni kwa mujibu wa Mwijaku namna alivyoandika kupitia Instagram page yake. Hii sio show ya kwanza ya Diamond ya kimataifa ambayo ilitrend kwenye sakata la kusema kwamba amepandishwa kwenye jukwaa mchana. Nadhani mwaka jana tena Diamond alifanya tena, nadhani ilikuwa ni hii Afro Nation kule Marekani, na akapandishwa mchana kweupe kwenye jukwaa, ikawa ni story kubwa tena, watu wakadai kwamba Diamond kuna namna majukwaa makubwa ya kimataifa yanamchukulia kama msanii wa kawaida, ndio maana anawekwa kuperform nyakati za mchana. Umekuwa mjadala mkubwa sana sana Instagram, naona watu mbalimbali wanajibizana. Nimeona kwenye moja ya post jamaa mmoja amedai kwamba Diamond Platnumz ni star mdogo sana kimataifa, hata Rema hamfikii, ambapo nimeona pale comment kuna mtu amemwambia kwamba kuperform usiku ndio maana ya usanii mkubwa. Akamuuliza pia kwamba lini umewahi kumuona Diamond Platnumz Tanzania akiperform kwenye matamasha makubwa au show yake mchana? So iko hivyo kwamba kuperform usiku sometimes inamuonyesha msanii ana value kiasi fulani. So Diamond kuperform mchana, hatujui nini ambacho huwa kinatokea hadi wanamweka Diamond Platnumz mchana, but all in all anastahili kupongezwa kwa kuwakilisha vyema bendera ya Tanzania katika taifa hilo la Ureno. Ni kuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Wajanja wote mjini wana bet na Helabet, na kubwa kuliko, ukijisajili kupitia Helabet unajipatia bonus ya kutosha. Cha msingi tembelea www.helabet.co.tz. Beti kifalme na Helabet.